Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Tunapoelekea mwisho kabisa wa mwaka 2025, tarehe 31 ambayo ni siku ya mwisho ya mwaka huu. Kama ambavyo nilitangaza kwa wale ambao mnanifuatilia ni kwamba itakuwa ni siku ya kufunga na kuomba, na itakuwa ni siku ya kufunga na kuomba kuanzia asubuhi mpaka saa 6 kuelekea saa 7 usiku. Na pointi yangu ni kwamba tunapopokea mwaka, tutapokea mwaka katika hali ya kufunga. Tutapokea mwaka mpya katika hali ya kufunga. Kwa hiyo kama ni kufungua, basi utafungua baada ya kupokea mwaka ile saa 6. Kama ni kufungua, basi utafungua baada ya kupokea mwaka ile saa 6 kuelekea saa 7, unaruhusiwa kufungua baada ya kupokea mwaka mpya, kumshukuru Mungu, kushangilia mwaka mpya na kutabiri mambo makubwa ya mwaka huo, mipango mikubwa ya mwaka huo. Basi nikupe mambo kadhaa ambayo siku ya kesho unapoenda kufunga na ikiwa ni siku yako ya mwisho ya mwaka, mambo kadhaa nataka niyaweke sawa, ambayo nataka katika hali ya kufunga huko upate muda wa utulivu. Sijajua wengine mnakuwa kazini, wengine wenye shughuli mbalimbali, na mimi napendekeza hata kama ni mfanyabiashara na shughuli mbalimbali, unaweza ukatenga siku ya kesho. Tenga siku ya kesho kujifungia mahali pa utulivu. Jifungie mahali pa utulivu. Amen. Kama ni nyumbani kwako, kama ni sehemu nyingine, kama ni kwenye bustani fulani, kama ni maeneo fulani ya maombi, kama ni mlimani, kama pata na pata sehemu ambayo ni tulivu siku ya kesho unapofunga. Pata sehemu ambayo ni tulivu. Amen. Haleluya. Alafu katika kufunga huko, unapokuwa umefunga na kumwabudu Mungu katika hali hiyo, mambo kadhaa nataka uyaweke sawa. Nimesema upate utulivu ili uweze kuyatafakari vizuri haya ambayo ninakueleza, ambayo kimsingi ni muhimu sana kuyafanya kabla hujaendelea na mwaka mpya. Haleluya, ni muhimu sana, muhimu sana. Kwa hiyo kama ni mfanyakazi, it's okay, ni masuala ya kazi, lakini hebu jaribu kuona namna utapata masaa ya utulivu siku ya kesho ya 31, masaa ya utulivu wewe na Mungu, masaa ya utulivu wewe na Mungu. Narudia tena, masaa ya utulivu wewe na Mungu, ambayo haina mwingiliano na mtu mwingine yeyote. Amen. Kama umesafiri huko kijijini huko, basi wewe jitenge tu mahali, jitenge tu mahali siku ya kesho kwa masaa kadhaa katika hali hiyo ya kufunga na kuomba. Alafu katika kujitenga huko mahali na Mungu na Biblia yako, uwe na notebook yako, uwe na kalamu yako. Narudia tena, uwe na Biblia yako, uwe na notebook yako, uwe na kalamu yako. Amen. Unaweza ukaweka nyimbo zako za kuabudu nzuri kabisa pale. Haleluya. Katika utulivu kabisa usio na mwingiliano. Alafu fanya yafuatayo. Jambo la kwanza, mshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mzima 2025. Yaani mshukuru Mungu peke yako kwa kutafakari yale yote ambayo umepitia mwaka mzima, yale Mungu amekuvusha, yale amekufanyia, mapito ambayo umepitia lakini Mungu akakuvusha, magonjwa ambayo umeumwa lakini wengine wakafa na magonjwa hayo, lakini wewe umetoka salama. Safari ambazo umefanya mwaka mzima, watu wengine wanapata ajali lakini Mungu amekuvusha. Tafakari habari ya ndoa yako, ndoa nyingine zinavunjika, nyie mmeendelea salama, watoto wako wamekuwa salama. Hebu mshukuru Mungu kwa ile ile uthabiti wa moyo kwa kuyatafakari yote ambayo mwaka mzima umeyapitia na Mungu amekuvusha. Tafakari baraka za Mungu ambazo amekupa. Haleluya. Tafakari na kutathmini yale yote ambayo, tafakari yale yote ambayo Mungu amekufanyia, amekuwezesha kufanya. Labda umejenga nyumba yako, umenunua gari, umefanikisha labda biashara fulani umefungua. Haleluya, umelima ukavuna, yale baraka zote, mambo yote haya mazuri na mabaya yote uliyopitia, lakini Mungu akakuvusha. Sasa namba moja, tukue nafasi kumshukuru Mungu ukiwa peke yako kutoka ndani ya moyo wako katika utulivu kwa ajili ya mwaka mzima 2025. Kwa jambo la kwanza lifanye kabisa kwa uthabiti. Jambo la pili, tulia na kufanya tathmini ya mwaka mzima wa 2025. Fanya tathmini ya mwaka mzima 2025. Fanya tathmini ya mwaka mzima 2025. Amen. Yaani upitie mwaka 2025 kama wale ambao tulianza pamoja mwaka tukiwa na malengo au ulijiweka malengo, hebu weka malengo yako mezani, alafu anza kuchambua ya kwamba nini kimefanikiwa na nini hakikufanikiwa. Alafu tafakari yale ambayo yamefanikiwa, kwa nini yamefanikiwa, ulifanya nini, pengine uliombaje, ulitoa sadaka gani, ulifanya kuna namna gani ulifanya, bidii gani yakafanikiwa, na yale ambayo hayakufanikiwa, kwa nini hayakufanikiwa? Je, wapi ulikwama? Amen. Yatafakari haya sawa sawa, yatafakari, yatathmini yote haya. Haleluya, yatathmini yote, tathmini kabisa. Amen. Lakini pia tathmini ukuaji wako wa kiroho mwaka huu 2025, maisha yako ya kiroho yamekuaje? Haleluya. Je, umeongezeka kiroho? Je, imani yako imeongezeka? Je, hali yako ya kumtafuta Mungu imeongezeka? Je, ulikuwa mtu wa kuomba sana na umeshuka? Haleluya. Je, utoaji wako ukoje? Ulikuwa unatoa fungu la kumi ukaacha, mwaka huu hujafanya vyema katika hilo eneo? Au la, umefanya vizuri zaidi na uongeze namna gani? Haleluya. Hali yako ya maombi ikoje? Hali yako ya maombi, je, umeongezeka katika kuomba au umeshindwa? Haleluya. Hali yako ya kufunga ikoje? Je, umekuwa unapata shida kufunga au umefanikiwa katika eneo hilo? Tathmini ukuaji wako wa kiroho. Je, hali yako ya kusoma neno la Mungu ikoje? Tathmini hali yako ya kiroho. Amen. Tathmini hali yako ya kiroho. Sawa sawa. Yaani ujikosoe mwenyewe na uwe mwazi. Kwa sababu ndio maana nasema uwe pekee, kuwa mwazi, jikosoe mwenyewe. Mimi nimekuwa hapa, nimekuwa hapa ovyo, nimekuwa dhaifu hapa, nimeshindwa kufanya hiki, nimemkosea Mungu hapa. Jitathmini mwenyewe. Haleluya. Tathmini pia ufahamu wako. Je, umeongeza maarifa gani? Umesoma vitabu vingapi? Maana watu wanaishi tu, watu wanaishi tu. Umesoma vitabu vingapi? Umesoma vitabu vingapi mwaka huu? Na vimekusaidia wapi? Umejifunza masomo mangapi? Haleluya. Biblia umesoma kiasi gani? Umeongeza maarifa kiasi gani? Na umechemka wapi? Mwaka mzima hujasoma hata kitabu kimoja. Ni mwaka mzima Biblia umekuwa unaweka tu pembeni. Fanya tathmini. Hali yako ya afya ikoje? Je, magonjwa yamekusumbua sana mwaka huu au umeimarika mwaka huu? Hali yako ya mazoezi, unafanya mazoezi kweli? Je, unakula kweli vizuri? Au unajisahau? Je, hali yako ya kulala ikoje? Hali yako ya kiafya ikoje? Tathmini. Hali yako ya kiuchumi ikoje? Je, umeendelea kiuchumi au umeanguka? Je, kuna maendeleo yote umefanya au hujafanya? Tathmini. Na kama hujafanya, kwa nini hujafanya? Umekwama sehemu gani? Na kama umefanya, je, hiyo hatua inatosha? Tathmini hali yako ya kiuchumi. Hali yako ya mahusiano, ndoa yako vipi? Ndoa yako wewe ambaye umeolewa na kuoa, ndoa yako ikoje? Iko salama kweli? Kuwa mwaminifu wewe mwenyewe, kuwa muwazi kwa wewe mwenyewe. Je, mimi ni mtu mwema kwa mke wangu kweli? Mimi ni mwema kwa mume wangu kweli? Haleluya. Ukishindwa kujitathmini, ita mke wako, mwambie mke wangu, hivi mwaka mzima wewe hivi nimeishije na wewe? Nimekuwa mwema kweli au nimekuua? Au kama ni mke, ita mume wako muulize. Mimi nafanyaga hivyo. Mimi nafanyaga hivyo kumuuliza mke wangu. Haleluya. Tathmini hali yako ya ndoa, hali yako ya mahusiano, familia yako.
Una mahusiano na familia yako kweli? Hata mawasiliano mpigiani simu au vipi? Mahusiano yako vizuri? Mahusiano ya kibiashara, wafanyabiashara wenzako vipi? Kama ni mchumba mnachumbiana, mahusiano yakoje? Je, umeboresha au haujaboresha? Kazini kwenu mahusiano yakoje? Tathmini. Jambo lingine, tathmini kile ambacho Mungu amekufanya. Je, unakifanya vyema au la? Labda ni kazi, ni mfanyakazi kazini kwako unafanya vizuri au la? Ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji, ni mwana maombi, haleluya, ni mkulima, mfanya biashara, je, unafanya vyema au la? Ukimaliza hapo, namba tatu, anza kupanga mipango, yaani plani mwaka ujao sasa, ambao utauingia kesho yake sasa. Yaani haya yote ambayo nimekuambia haya yapangilie sasa. Ukiona kuna mambo nisienda vizuri, sasa nifanyeje mwakani? Niweke mkakati gani? Weka mikakati kwenye haya mambo yote ambayo nimekutajia hapo, yaweke mikakati ya kuyafanya bora. Yale ambayo umeyafanya bora mwaka huu, weka mkakati wa kutunza ubora huo na kuongezeka zaidi. Yale ambayo hujayafanya ubora au umeyakosea, weka mkakati wa kuyafanya vizuri naye yafanyike yatokee. Pata utulivu na notebook yako unaandika kabisa, unaandika notebook yako pembeni, unaandika kabisa, unajikosoa mwenyewe, alafu unajirekebisha mwenyewe uendeje mwaka ujao. Weka mipango katika maeneo yote ya afya, ya uchumi, ya familia. Nafikiri kuna wengine niisha kuwafundisha, wengine wameshajaribu kufanya hivyo, lakini siku ya kesho ikiwa ni maalum sasa reflect mwaka mzima ule na kuweka mipango ambayo itakupa sasa kufanya vyema mwaka ujao. Kama ni masuala ya kusoma, jiweke mipango, utasoma vitabu vingapi mwakani, jiweke mipango, au hivyo vitabu vya aina gani, eneo gani ambalo unatamani kuona linaboreka kwenye maisha yako. Labda ni vitabu vya biashara, ujasiriamali, ni vitabu vya kiroho, eneo gani, labda eneo la imani, eneo la maombi, eneo la utoaji, weka mkakati. Na kama ni Biblia, jiwekee ratiba na mkakati ya kwamba utasomaje Biblia kuelekea mwaka ujao. Amen. Utakuwa unasoma siku gani na siku gani, utasoma namna gani. Weka mkakati katika mambo yote hayo. Kama ni afya, haleluya, weka mkakati. Mambo yako ya uchumi, weka mkakati. Jiwekee mipango sana, mkakati wa kuyaendea. Nimeeleweka vizuri? Hiyo ni siku ya kesho, utumie vizuri sana, vizuri sana. Watu wengi hawafanyagi haya mambo ya tathmini, hawafanyagi haya mambo ya mipango. Tulia, tulia, jitenge peke yako, unakuwa mkweli. Kama mimi kwa kweli nimekuwa dhaifu sana, dhaifu sana, naishi na watu, nimekuwa mtu mkorofi, nimekuwa mtu mwenye hasira sana, nimekuwa nagombana mtu wangu tu, mume wangu nagombana ovyo ovyo tu. Amen. Nimekuwa ibada, nimekuwa napuuza ibada, maombi. Iweke, fanya tathmini na uwe mkweli kwa maisha yako mwenyewe. Haleluya, haleluya. Sasa jambo lingine la nne na la mwisho, kusudia kufanya na sio kuweka tu mipango. Ikiwezekana pange kwamba sasa nitaanza na hiki, nitakuja hiki, nitafanya hiki, yani kuwa mtu wa kufanya. Kuwa mtu wa kufanya, usio mtu wa kuweka tu mipango tu alafu unalala. Yani weka, yani nimesema namba 3, weka mipango, amen, na weka mikakati. Namba 4, onyesha utafanya fanyaje. Sawa? Yani uchukue hatua ya kufanya sasa, ya kufanya yale ambayo umekusudia kuyafanya, na uonyeshe kwamba unafanya. Kuanzia Januari utafanyaje, Februari utafanyaje. Weka mikakati ya muda mfupi mfupi. Januari natakiwa nifike hapa. Watu usipofanya hivyo mwaka utaisha na utaamini. Nitafanya ili eneo Januari nitafanya mpaka hapa, nitafanya mpaka hapa. Haya mambo yatakusaidia, utakuwa mtu busy kila siku, mtu busy kila siku, utakuwa mtu busy kila siku, busy kiroho, busy kiuchumi, busy nini, kwenye mahusiano, kwa sababu umeweka mkakati wa kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, uendeje mpaka kufika mwaka ujao, uendeje. Kwa weka mambo ya kufanya, ya kwamba nitafanya hiki, nitafanya hivi, nitafanya hivi, na kusudia kufanya, na sio kuweka kuandika tu hapo na kuweka malengo. Hapana, mikakati, fanya. Kwa sababu kufanya ndio kunaleta matokeo, sio kupanga. Kufanya ulichopanga ndio kuleta matokeo. Kufanya ulichopanga ndio kuleta matokeo na si kupanga tu. Sawa sawa? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nataka kesho unapofunga 31, hebu yafanyie kazi vizuri kabisa. Na utaona ukitulia vizuri, utaona Mungu anakurekebisha, Mungu anaongea na wewe, Roho Mtakatifu anakuambia hiki bado hakijakaa sawa, atakuelekeza fanya hivi, fanya hivi. Unaweza kuandika vitu, utaweka mikakati.
Alafu unaiandika kusudia kuyafanya. Mungu akubariki sana. Haleluya. Ninakuombea mwaka huu utaisha salama, utaona mwaka 2026 kwa ushindi mkubwa. Ninakuombea kwamba mwaka ujao utakuwa mwaka wa baraka sana, na nitakwambia hiyo tarehe 1 kwamba mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa aina gani, Roho Mungu amenisemesha kitu gani kuhusu mwaka ujao, ili tushikilie hiyo neno na kutembea nalo mwaka mzima, na tutaona Mungu akifanya mambo makubwa. Mungu amefanya mambo makubwa sana mwaka huu. Haleluya. Kwenye huduma zetu, wale ambao wanafuatilia, iwe kanisani, Mungu afanya mambo makubwa sana, iwe kwa wale wafuatiliaji kwenye mitandao, Mungu afanya makubwa sana, iwe kwenye magrupu yangu ya YouTube, I mean ya WhatsApp, Mungu afanya makubwa sana. Tumeona shuhuda kila siku, watu wanaachilia shuhuda kila siku. Haleluya. Kwa partners wangu wa huduma, Mungu amefanya makubwa sana, bila shaka tunaona shuhuda kila siku, lakini mwaka ujao utakuwa ajabu sana, kwa sababu tunaanza pamoja. Mwaka huu tumeanzia wengine katikati, wameanza katikati hapo, wengine mwishoni, mwaka ujao pamoja. Mungu awabariki sana na shalom.